I have sufficient time to consider all these matters.
Kwingineko, mawaziri wa afya kutoka kaunti zote 47 hapa nchini wamekongamana jijini Nairobi kwa kikao cha siku mbili cha kila mwaka ili kupiga msasa, kutathmini ufanisi na vilevile changamoto ambazo serikali za kaunti zinazidi kukabiliana nazo katika kuboresha na kuimarisha huduma za afya ya dharura katika hospitali zao za kaunti. Wakizungumza katika kikao cha siku ya pili cha shirika la kushauri masuala ya afya kuhusu huduma za dharura, mawaziri hao wameshikilia huduma zinazidi kuimarika chini ya mfumo mpya wa kufadhili afya ya umma ya SHA, japo changamoto za idadi ya chini ya ambulensi katika magatuzi yote zingalipo nyingi sana. Kufikia sasa zaidi ya kaunti 10 zina mikakati wima ya kuhakikisha kwamba ustawi wa huduma za afya za dharura, idadi ambayo inatarajiwa kuongezeka baada ya kila mwaka.
We thought, why not bring all these counties together to discuss their progress, their successes, their challenges, and allow for sharing between the different county governments to allow them then learn from each other. And after the first conference, it was so successful that a lot of counties learned a lot from the counties that are already succeeding in setting up the emergency healthcare services. At least over 10 counties have well-established structures around emergency healthcare services, and of course, there's still a lot of work to be done.
Coordinated as a EMS of conjoined twins. They are delivered at Kilifi County Referral Hospital on Sunday through cesarean section at 36 weeks, 5 days old, with a multidisciplinary team of a gynecologist, pediatric surgeon, and pediatrician.
You don't need to be put on a boda boda. You don't need to be put on a pro box with people who do not know what they are doing. You need a trained personnel who will come pick you up.
The farthest health facility from the headquarters is over 500 kilometers. You can imagine that's like 2-3 other counties if we talk of the down county here. We don't have adequate ambulatory services that could offer essential referral services to our people, more so in the far-flung areas.
Rais William Ruto ameutetea mradi